Kwa kwanza kabisa, moja kwa moja tuanze kuangalia fly video. Kwa nini tunaangalia fly video? Mara nyingi tunaangalia fly video sisi hapa kwenye Storm, hatuangalii video kama ni bora zaidi kwenye swala zima la lights au vitu vingine. Tunakuwa tunaangalia video ubora katika nyanja ya fashion, kuangalia uzuri zaidi, amevaa kitu gani, hair stylist wake amemtengeneza nywele kwa kivipi, kiaina gani, nguo aliyokuwa amevaa amevalishwa na nani, na ilipaswa kuvaa kwa wakati ule. Basi kwa leo moja kwa moja, hebu tuende moja kwa moja kwa mwanamuziki ambaye anapasua anga katika nchi za Afrika, na Afrika hii anaimba kwa Kiswahili, anaimba kwa Kifaransa, anaimba pia vile vile kwa Kiingereza. Sasa sijapata kwa lugha nyingine kama anaimba, lakini anakuwa mara nyingi anachanganya changanya lugha katika nyimbo zake nyingi akitaka kupasua anga. Huyu si mwingine ni Yemi Alade, na safari hii ameshirikiana na Nyashinski kutoka nchini Kenya, na tunaangalia kwenye hii Swahili version ya wimbo Nakupenda.
Surrender. Baby, you remind me of my favorite of father. Remember, remember, last day of December, when I introduced you to my mama and my papa. My mama no gree, my papa no gree. The thing where I love about you, them no see. My mama no gree, my papa no gree. Last, last, them no gree. Say,
Wimbo Nakupenda kama unavyoangalia mara nyingi watu ambao sasa hivi wanakaribia karibia kwenye kwenda kufunga zile pingu za maisha, nikimaanisha kwenda kufunga ndoa, wanakuwa wanatamani kuimbiwa nyimbo kama hizi Nakupenda. Na Yemi Alade amekuja na kitu kizuri ambacho ni kinaonyesha ni kitu kitamu, kwa maana ya kuonesha jinsi gani mwanamke anaweza akaonesha zaidi ya vile ambavyo yupo. Tukiangalia mara nyingi tumeshazoea kuona wanawake wengi wakifanya harusi zao wanakuwa wanavaa nguo nyeupe, lakini kwa Yemi Alade amevaa nguo nyeupe na imekuwa ni tofauti zaidi na mabibi harusi wengine. Haya, kwa mimi binafsi yangu nilichokipenda zaidi kwa Yemi Alade, nilipenda zaidi gauni lake ambalo kwa amelivaa. Lile gauni ambalo mara nyingi watu wanavaa siku hizi wakienda kwenye send off au wakienda sehemu zingine za maharusi na nini, lakini angalizo kwa wanawake, msije mkaenda kwenye send off au harusi ya rafiki yako ukavaa vile, unataka kumfunika bibi harusi alafu mambo yatakuwa sio mazuri. Nilipenda zaidi kwa sababu gauni lilikuwa limeserereka vizuri, limeshuka vizuri. Kwangu mimi napenda kusema antagonistic, yani kitu kimezidi uzuri. Na uzuri kwa hapa katikati, kwa maana ya sehemu ambayo ni ya kiuno, ilikuwa imeshuka vizuri na imemshape vizuri Yemi na ameonekana shape yake nzuri. Apart from that, nilikuwa nimeenda zaidi kuangalia je, kama kuna box box zimewekwa mule kwa ajili ya kutanua tanua shape kama siku hizi ambapo kina dada zetu wanawekewekewa maboksi. Simaanishi Elisha Red Label, namaanisha kwamba kidogo kuwekaeka vitu kidogo ili kwa ajili ya kuonekana shape, lakini kwa Yemi Alade ilikuwa tofauti kidogo. Na nikisogea kwa upande wa mwanaume ambaye alikuwa ni Nyashinski kutoka Kenya. Nyashinski alivaa suti ya blue. Hatuwezi kusema suti ile ni light blue bahari au blue nini, lakini ilikuwa ni blue. Kidogo I'm color blind, lakini wewe utaona ni rangi gani. Suti ilikuwa imempendeza vizuri na nilipenda zaidi zaidi na zaidi kwa sababu Nyashinski ni anapenda anasokota dread, ni mtu ambaye anasokota dread. Kwa hivyo kwa watu ambao wanasokota dread wanakosa mara nyingi style za kuweka dread zao wakati wanavaa vitu classy classy kama hivi. Kwa hivyo Nyashinski aliachia dread zake vizuri na zilikuwa zimenyongwa vizuri na alikuwa amekaa vizuri. Suti yake ilikuwa very slim fit na ilikuwa imemkaa vizuri zaidi. Nilipenda kwa sababu mazingira ya video yalikuwa yamefanyika na watu vile ambavyo walikuwa wamevaa, kwa maana ya Yemi Alade pamoja na Nyashinski, ambapo video queen huyo huyo mwimbaji Yemi Alade na video king alikuwa ni huyo huyo Nyashinski ambaye ni mwimbaji pia vile vile. Wote walikuwa wamependeza vizuri sana.